Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Alfaidatu alkhamisatu ashara, faida ya 15. Shaabanu kalmuqaddimati liramadhana, Shaabani ni kama utangulizi tu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Wakatamrini ala siyamihi, na ni kama mtu kuchukua mazoezi kwa ajili ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Fayushra'u fihi ma yushra'u fi Ramadhana min as-siyami wa qira'ati al-Qur'an. Basi ikiwa kama Shaabani ni mazoezi ya mwezi wa Ramadhani, ni sheria na inatakikana mtu ayafanye katika mwezi wa Shaaban kama yale atakayoyafanya katika mwezi wa Ramadhani, kufunga, kusoma Qur'ani, kujizuia na mambo mengi ambayo atajizuia katika mwezi wa Ramadhani, anatakiwa pia ayafanye ndani ya huu mwezi wa Shaaban. Liyahsula taahubu, ili iweze kupatikana yale maandalizi litalaqi Ramadhana, kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Watartadha nufusu bidhalika ala ta'ati rrahman, na nafsi ziweze kuridhia na kuzoea kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Falmubadarata almubadarata ila ta'a, falmubadarata almubadarata ila ta'ati fi Sha'ban, tupupie tupupie jamani kufanya utiifu katika mwezi wa Shaaban. Waliyuidda kullu muslimin wa muslimatin aludda, kila muislamu mwanamume na mwanamke aandae hazina na virago vyake na mizigo yake na dhana zake katika mwezi huu wa Shaaban, achukue makamilifu, achukue maandalizi kamilifu kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhan. Lian la yadkhula fi sawmi Ramadhan ala mashaqqatin, ili asiingie katika mwezi wa Ramadhani akiwa na ugumu. Kuna watu wakifika mwezi wa Ramadhani wanapata ugumu na uzito. Watu kama hawa wanashauriwa ni vema zaidi wakajizoesha kufunga katika huu mwezi wa Shaaban, wakajizoesha kuanza katika huu mwezi wa Shaaban ili Ramadhani ikiingia wasiwe ni wenye kuchoka. Bal qad yakunu qad tamarrana ala siyami wa'tadahu, anaweza akifunga katika mwezi wa Shaaban anakuwa ameizoea funga na amefanya mazoezi na atapata wepesi katika kufunga mwezi wa Ramadhani na ladha yake. Fayadkhulu fi siyami Ramadhana biquwwatin wa nashat, anaingia katika mwezi wa Ramadhani akiwa na nguvu na uchangamfu. Maneno haya unaweza ukarejea katika kitabu cha Lataif al-Ma'arif ya Sheikh Ibnurajab Alhanbali rahimahullahu ta'ala.